Enjoy kwenye maisha haya, hakikisha ya kwamba unapambana uwe na nyumba yako ya kuishi. Isiwe kila siku unaishi kwenye nyumba ya kupanga tu. Kuna baadhi ya wakati sisi ambao tumebahatika kuwa na chumba kimoja, yaani ndani kuna jiko la gesi, ndani kuna meza, ndani kuna kitanda, ndani kuna friji, ndani kuna viatu, ndani, yaani maana yake sio nyumba, imekuwa ni store. Huwezi kuwa na furaha kwenye maisha yako. Mtume anasema ili uwe na furaha kwenye maisha, hakikisha ya kwamba unapambana, unakuwa na nyumba. Ili jambo Muislamu lazima hakikisha anapambana kwenye maisha yake. Haina maana kuwa ukipambana kutafuta nyumba itaonekana wewe sio mcha Mungu. Maana kuna baadhi ya watu wanachanganya mambo. Ikionekana mtu amejenga villa, mtu ana palace yake, ana bonge la jumba, anaonekana jamaa anapenda dunia ile. Sio dunia. Yaani kuna baadhi ya wakati Muislamu lazima uwe na nyumba nzuri. Kama una uwezo wa kujenga ghorofa, jenga ghorofa.